Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia vipindi vyetu. Leo tunajifunza ushiriki wa vijana katika kilimo na ufugaji. Vijana ni takriban asilimia 50 ya idadi ya watu hapa nchini. Baadhi ya vijana bado wanaamini kilimo ni shughuli isiyo na tija ukilinganisha na ajira nyingine. Hii ni kutokana na mtazamo hasi kuwa kilimo ni kazi isiyo na tija. Mtazamo huu husababisha vijana kufanya kilimo cha mazoea, hali inayosababisha kushindwa kupata mafanikio ya haraka kama zilivyo ndoto zao. Hii huchochea vijana kuacha kilimo na kubaki mtaani, ili hali sekta hii inahitaji sana nguvu kazi ya vijana. Kuna vijana wanatamani kuingia katika kilimo cha kibiashara ili kufaidika na fursa ndani ya mnyororo wa thamani, ila wanakabiliwa na changamoto kadha kama ukosefu wa elimu, mafunzo na taarifa. Katika kutekeleza maendeleo kwa vijana, Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na serikali na SUGECO wanatekeleza mkakati wa kuongeza vijana katika kilimo kupitia mradi wa kusaidia maendeleo endelevu kwa ajili ya kutengeneza ajira, chakula na usalama wa lishe hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Levina Christopher, ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja ni Nguvu. Tunajishughulisha na kilimo, tuko Msalato, Dodoma. Tumeshawishika kufanya kilimo kutokana na mafunzo ambayo tulipata kutoka SUGECO. Tumejifunza mengi kupitia SUGECO. Mpaka sasa tumepata uelewa mkubwa ambao unatusaidia sisi kujua jinsi gani tuna uwezo wa kusimamia mmea tangia tunapopanda mpaka unapokuwa stage ya kuvuna mazao yetu mpaka kuyafikisha sokoni. Tunashukuru sana SUGECO kwa kazi ambayo wanaifanya kuwashawishi vijana wengi, kwani wanatusaidia tunatoka katika lile wimbi ambalo tunaamini kwamba tunatakiwa tuajiriwe, lakini sasa hivi tunajiajiri wenyewe. Tunapata mafanikio kwa kupitia kazi zetu za mikono.
Nilipata mafunzo Rubada mwaka 2016 mwezi wa 12. Aina ya mafunzo niliyopata ni ufugaji wa kuku, ufugaji wa sungura na ufugaji wa mbuzi. Nilichagua ufugaji wa kuku kwa sababu ulinivutia. Nilipotoka kwenye mafunzo nilianza na kuku 50. Baada ya hapo nikapanua zaidi, nikaongeza tena kuku 100. Nikapata changamoto wakafa, wakabaki kama 30, ila sikukata tamaa. Nikaendelea tena, nikaweka kuku wengine wengi hivyo. Kwa kweli kutokukata tamaa ndio ilionifanya nifike mpaka sasa. Na kingine nilichonufaika nacho zaidi, nilijifunza kule kutengeneza chakula. Kwa sasa mimi sinunui chakula, nanunua material, nachanganya chakula mwenyewe na sina daktari. Na nilipata utaalamu kule na ndo nimeufanyia kazi. Sasa hivi nawatibu kuku wangu mwenyewe.
Mafunzo tuliyopata, tulipata mafunzo ya theory, ya nadharia pamoja na mafunzo ya vitendo. Mafunzo ya nadharia tusaidia kuweza kujua vitu gani ambavyo vinatakiwa kwenye ufugaji wa nyuki. Na mafunzo hayo, baada ya kuweza kujua vitu gani ambavyo vinatakiwa katika mafunzo ya nyuki, katika ufugaji wa nyuki, la kwanza unatakiwa uwe na mzinga. Tukafundishwa kwa vitendo namna ya kuweza kuandaa mzinga wa kisasa na mzinga wa kati na hii mzinga ya kienyeji ambayo ipo. Kwa hiyo tukawa tumebase sana kwenye hii mizinga ya kisasa, namna ya kuweza kuandaa hizo mbao, namna ya kuweza kuandaa viunzi vyake na namna ya kuweza kuandaa stendi. Kwa sasa kipato chetu kwa biashara ya nyuki huwa kina vary kulingana na mwezi hadi mwezi, lakini average hakiwezi kapungua 200,000 kwa mwezi kwa kuuza asali tu, na kwa kuuza bidhaa zingine kama hizi hair mask ni kama 70,000. Kwa kijumlisha unapata kama 270,000, kwa sababu kuna kipindi ambacho kipato kinapanda zaidi na kuna kipindi ambacho kipato kinashuka.
Mimi ni mkulima pia ni mjasiriamali. Mwanzo kabisa wakati naanza kilimo hichi nilikuwa bado na elimu ndogo jinsi ya ulimaji bora na utunzaji bora wa mimea. Na pia katika ulimaji huo tulikuwa tunapata shida sana ya masoko. Lakini baada ya kupata mafunzo haya tulifanikisha kwa kiwango kikubwa kulima mboga mboga pamoja na vyakula vya nafaka. Kwa mfano, mwanzo kabisa tulianza kulima Chinese kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna bado mtaji. Tulilima Chinese, baada ya kulima Chinese ndio tukapata fedha kwa ajili ya kuanza kilimo chetu cha pilipili pamoja na matikiti.
Mafunzo haya ya kilimo biashara na ufugaji wa kuku yamenisaidia sana mimi kama kijana. Kwanza yamenipa Hamasa. Nimeamua kulima matikiti maji baada ya kujaribu kuangalia kwamba ni yana maslahi zaidi au yana faida, na katika kilimo cha matikiti maji ni kilimo cha muda mfupi ambacho hakitapoteza muda mrefu kwa kukisubiria au baada ya kupanda kuja kuvuna hakitachukua muda mrefu. Kwa hapa mkoa wetu wa Morogoro, matikiti maji yanahitajika kwa muda wote na yanahitajika kwa wingi sana.
Ni muhimu sana kwa wadau kushiriki kuboresha mazingira katika sekta ya kilimo ili kuwavutia vijana na kuongeza utengenezaji wa taasisi za kibiashara kupitia kilimo ili kuboresha upatikanaji wa ajira kwa vijana nchini. Mafunzo ni mojawapo ya mbinu zinazoweza kuwawezesha vijana kutumia kikamilifu fursa zinazopatikana katika sekta ya kilimo kama kuwa wakulima, wasindikaji, watoa huduma mbalimbali. Mradi huu unaendeshwa kupitia mafunzo ya nadharia na vitendo katika ufugaji nyuki, kilimo cha mboga mboga na ufugaji wa kuku. Vijana hawa wamekuwa mabalozi wa mabadiliko katika maeneo wanayoishi na wameweza kuwashawishi vijana wengine kuingia katika kilimo na ufugaji. Pia baadhi ya vijana wameongeza kipato kupitia kukodiwa na kuwafundisha wakulima katika maeneo mbalimbali. Hakika haya ni mafanikio makubwa.
Tuna shughuli aina tatu. Tuna ufugaji wa kuku na samaki, tuna kilimo cha bustani na kwa sasa hivi tuna mgahawa ambao unatusaidia sisi kupata kipato chetu. Kwa nini VIKWASI? Tulijiunga katika kikundi hichi baada ya kuwa sisi hatukuwa tuna ajira au kazi iliyokuwa inatuingizia kipato. Kwa hiyo baada ya mafunzo yale tukasema tufanye kilimo biashara ili tuweze kupata kipato. Tuliamua kuendesha miradi yetu wenyewe. Tulianza kwa mtaji wa 200,000 na kila mradi ulizaa mradi mwingine. Na kwa sasa hivi kila mwanakikundi anapata kipato cha kuendesha maisha yake, na pia kupitia shughuli tunazoendesha tumeweza kutengeneza ajira kwa vijana wengine. Kwa mfano, kwa wale ambao wanakuja kubeba bidhaa shambani, kwa wale ambao wanazisindika na pia kwa wale ambao wanazipeleka sokoni. Na pia tumepata soko ambalo tunalihudumia kwa mkoa wa Singida ambao tutasema ni soko la matunda pale Msufini, pia soko kubwa kwa ajili ya samaki.
Tulishawishika kulima hoho ya kijani baada ya zao ambalo lilipita tulilima nyanya, lakini ilishambuliwa sana na wadudu. Baada ya kufanya utafiti tukajua kwamba hoho ina uhitaji mkubwa sokoni na pia haina wadudu wengi kama mazao mengine yalivyo. Kwa hiyo tumefanikiwa kulima hoho na tumeanza kuzivuna. Kwa wiki 2 za mwanzo tumepata kilo 160 ambazo ni kwa kilo moja tumeuzia shambani kilo moja kwa shilingi 1,000, na ambayo tuliwapelekea sokoni tulipeleka kwa kilo moja inauzwa shilingi 1,200. Uhitaji wa hoho ya kijani katika jiji letu la Dodoma ni mkubwa sana kiasi kwamba hatuna shida ya kumtafuta mteja. Tukifika sokoni Majengo, kama tayari tumeshaongea na mteja wetu, tuna uwezo wa kuziuza hoho zetu kwa dakika ambayo ni muda mchache sana na kupata manufaa yetu na kurudi shambani kuendelea na shughuli zingine. Mafanikio tunayopata kupitia mradi wetu ni kwamba hatuwi tegemezi katika jamii tena, ila tunajitegemea na tumeweza kuchimba visima viwili ambavyo vinatusaidia shughuli zetu za kilimo hapa shambani. Pia tumeweza kujiingizia kipato sisi wenyewe tofauti na kile ambacho tunategemea labda tupate kwa wazazi, na watu wamekuwa kifikra.
Baada ya kupata mafunzo na kuwa na uelewa, sasa hivi nafanya consultant kwa wakulima kuweza kuwashauri, na yeye nafanya kuweza kuwashauri namna gani ya kuweza kuona. Katika ushauri napata pesa pia. Na kipato la kwanza nilikuwa nimekaa kwenye ghetto ya ndogo, yani ya chumba kimoja, na kipindi hicho wakati nilikuwa bado sina ajira, nilikuwa bado sina mke, lakini pia hapo nilifanikiwa kuweza kuoa.
Na kwa sababu nilipata kipato kutoka kwenye pale, na sasa hivi na familia yangu na nyumba na familia yangu na nimeshapangisha mahali hapo. Na kutoka hapo nimeshanunua kiwanja Morogoro, na kiwanja changu ambacho nimenunua milioni 3. Kiwanja ambacho kiko Morogoro Mikumi.
Mizinga tunayotengeneza inaweza kuzalisha asali kwa wingi, na pia asali inakuwa katika ubora kutokana na kwamba mizinga ile tunavuna asali kwa njia za kitaalamu. Mizinga tunayotengeneza ni mizinga ya kibiashara na mizinga ya kati. Mizinga ya kibiashara tunavuna asali kuanzia kilo 10 mpaka kilo 11, na mizinga ya top bar tunapata kilo 8 mpaka kilo 9, na mizinga hii inakuwa na bei tofauti tofauti. Mizinga ya kibiashara inauzwa 150,000 na mizinga ya kati inauzwa 90,000. Katika utengenezaji wa mizinga nimeweza kuwa na mwendelezo wa kujiingizia kipato kutokana na kuwa na oda za kutengeneza mizinga. Ndani ya mwezi mmoja ninaweza kutengeneza mizinga 50 na nikapata zaidi ya kipato cha shilingi 1 milioni. Kwa hiyo imekuwa ni kutokana na kwenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti za kutengeneza mizinga ambazo watu wanawekeza katika sekta ya ufugaji wa nyuki.
Huu mradi wa mpapai umeweza kutengeneza ajira takribani watu watano wanaosimamia kwa kuajiri vijana watano ambao wanasimamia. Kwa sababu mwanzo tulianza na mtu mmoja, baadaye baada ya kuongezeka kwa ekari moja na mipapai kuwa ni mingi zaidi ya 1500, kwa hiyo kwa yule mtu mmoja kuisimamia yote ikawa ni vigumu, tukabidi tuongeze vijana wengine kama watano ambao ndo sasa hivi wanahusika na umwagiliziaji pamoja na usafishaji wa shamba na upigaji wa dawa. Kwa hapa kwa ujumla kuna wafanyakazi zaidi ya watano pamoja na msimamizi ni wa sita.
Katika kikundi chetu tumeajiri vijana 20 ambao watano wanahusika na ufugaji wa samaki, nane wanahusika na ufugaji wa kuku, watano wako kwenye mapapai na wawili wako kwenye mgahawa. Mwaka huu tuliweza kufanikiwa kupata pesa za vijana zile za halmashauri 10% ile, na tumeweza kuinunulia eneo ambalo lina ukubwa wa eka 4, na kupitia shughuli ambazo sisi tunazifanya tunaweza kukuza mtaji wetu, na pia kila mwanachama kila wiki huwa anachangia 5,000 5,000 ambazo pia zinachangia kukuza mfuko wa kikundi.
Mafunzo waliopata vijana hawa kuhusu kilimo, ufugaji, usindikaji kwenye kituo cha kilimo cha Mkongo Rufiji yamewasaidia vijana hawa kuwavutia wenzao kwa kuona kwamba kilimo ni sehemu ambayo inaweza kuwapatia ajira na yenye mapato ya uhakika. Kupitia vijana hawa wameweza kuanza kuzalisha mazao ya bustani na kufikia kiasi cha kuweza kuyasindika na kuyapeleka sokoni. Kwa hiyo hii imewafanya vijana wengine kutambua kwamba kwenye kilimo kuna fursa nyingi zaidi kuliko maeneo mengine yoyote yale. Na pia kupitia mafunzo haya wilaya imetengeneza program sasa ambayo itawezesha vijana wengine ambao kupata mafunzo kuendelea kupata mafunzo kwenye kituo cha kilimo kwa kujifunza teknolojia mbalimbali kupitia mradi wa Kitalu Nyumba ambao umewezeshwa na serikali kuu, serikali ya awamu ya tano.
Mafunzo yameweza kubadilisha mawazo ya vijana na kuwa vitendo katika sekta ya kilimo na kuanzisha miradi ya kilimo na ufugaji kwa manufaa yao na jamii inayowazunguka. Ujuzi wa kuzingatia kanuni bora za kilimo kwa vitendo imesaidia vijana kuelewa kwa haraka na kuweza kuanzisha miradi ya kilimo cha mbogamboga, ufugaji wa kuku kibiashara, kilimo cha matikiti, kilimo cha mapapai, kilimo cha nyanya, kilimo cha vitunguu na ufugaji wa nyuki. Kwa sasa mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kilimo, ufugaji na uvuvi, kwa maana shughuli hizi zinategemea sana hali nzuri ya hewa, hivyo athari zake zinaonekana kwa mifumo tofauti katika maeneo mbalimbali duniani na uzalishaji wa chakula unaathirika.
Kwa uzalishaji wenye tija, kijana anatakiwa kuzingatia kuweka bajeti ya mradi wake ambao itaendana na ukubwa wa shamba au eneo. Umuhimu wa kuwa na bajeti ni kujihakikishia kuwa kila kitu kinachohitajika shambani kinapatikana kwa wakati na shughuli za shamba zinakwenda vizuri.
Vifaa ambavyo nilivipata kupitia Shirika la Chakula Duniani FAO, ndivyo vifaa ambavyo nilianza navyo. Drip irrigation system nilipata ya ekari moja, na ndiyo ambayo mimi nilianza nayo kama mtaji wangu anzia kwa kufanya shughuli zangu. Zilinirahisishia kazi hata katika umwagiliaji, lakini pia katika kuongeza productivity ya mazao ambayo nazalisha. Lakini pia vifaa hivyo vimeweza kunifanya mimi kuendelea kufikiria kuongeza uzalishaji hasa kwa kutumia drip irrigation system, baada ya kuona vile ambavyo nilikuwa nimepewa mwanzo na FAO, namna vinavyonisaidia na kunirahisishia kazi. Imenipunguzia sana nguvu kubwa katika kumwagilia manual, inanirahisishia sababu ni kuwasha tu mashine na kumwagilia. Lakini pia vinanifanya wakati naendelea kumwagilia naendelea kufanya kazi zingine. Kwa hiyo kazi zangu zinaenda kiurahisi zaidi. Niliweza kwanza kuzalisha mwaka mzima, hasa kipindi cha jua, kipindi ambacho watu wengine hawawezi kuzalisha, lakini nilikuwa na uwezo wa kuzalisha kwa kutumia drip irrigation system. Lakini pia niliweza kuongeza upatikanaji wa mavuno, nikimaanisha kwamba tenga ambazo naweza kuzizalisha za nyanya, kwa sababu ndo mazao ambayo nayafanya sana, kwa ekari moja naweza kupata mpaka tenga 400. Kwa tenga zile niliweza kupata milioni 6.5 nakumbuka, ambako niliweza kuvuna ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa zile milioni 6.5 ziliweza kunisaidia mimi kuongeza maeneo mengine ya uzalishaji ambao ndo sasa hivi tunaendelea kuyatumia kwa ajili ya kufanya expansion. Lakini pia nilipata mtaji wa kuendelea kufanya shughuli zangu za kuendelea kurudi kuwa kwenye operation kwa kipindi chote baada ya kupata zile fedha. Lakini pia kwa sababu nilikuwa nimeajiri vijana wawili permanent ambao nilikuwa nawalipa kila mwisho wa mwezi 100,000 kila mmoja.
Na baada ya kutoka Mkongo, kwanza nilikuja na mbegu. Tulipewa mbegu za tikiti ambazo mbegu zile ndizo zilizonisukuma mimi kuja kusema kwamba natakiwa nifanye kilimo cha tikiti, hali ya kuwa tayari nikiwa nimeshakijua vizuri nilivyotoka kule Mkongo. Nilianza na mbegu, baada ya hapo nikakodi eneo, baada ya hapo nikaanza shughuli ya kulima shamba hilo mpaka sasa hivi nimeshapanda miche, imeshaota, ina wiki 2. Ina maana baada ya miezi 3 na expect kuvuna, nategemea kuvuna tikiti zangu hizo ambazo nilisema hapo awali nategemea kuvuna tikiti 9,000.
Tunashukuru sana FAO kwani kupitia wao wametusaidia kwa asilimia kubwa sana, naweza nikasema kwa sababu tulikuwa tunatumia water can zile ndoo kwa ajili ya kumwagilia, lakini sasa hivi tuna uhakika mkubwa wa kumwagilia eneo kubwa na kwa muda mchache zaidi, na mazao yetu yakawa bora na mengi na kwa wingi mkubwa. Mwanzoni kabisa kabla hatujapewa hizi drip na FAO tulikuwa tunatumia ndoo na tulikuwa tunalima mboga mboga tu, lakini naweza nikasema baada ya kusaidiwa na FAO kupata hizi drip, kwa sasa tunalima mazao mengi. Tumelima nyanya, tumelima matango, tumelima hoho ambazo huwezi kuzilima katika hali ya kawaida kwa kumwagilia na ndoo na ukazimanage vizuri kama tunavyotumia drip.
Vijana na wanawake wanaunda nguvu kazi kubwa katika kilimo. Ushiriki wao unapewa kipaumbele sana kwa kuwa wanachangia katika uzalishaji na utoshelevu wa chakula katika ngazi ya kaya hadi taifa na upatikanaji wa ajira wa uhakika kupitia sekta ya kilimo. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa katika mnyororo wa thamani wa kilimo, pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwawezesha katika shughuli za maendeleo.
Kupitia kilimo hiki cha mboga mboga, sisi kama vijana tumepata faida, kwani tumeweza kuyamudu maisha yetu ya kila siku kwa kupata kipato ambacho kinatusaidia katika mahitaji yetu tofauti tofauti ya kila siku. Hivyo kilimo hiki hakijatuacha nyuma wala hakijatuangusha, bali kinatupa maendeleo kila itwapo leo, kwani tunazidi kuona tukiongezeka kwa namna ya kipato toka tulivyoanza hata sasa.
Katika ujenzi si ndo tumeishia hapa, ila bado tumekwama katika huo mtaji wa kwanza kufuga, na tuna malengo ya kufuga kuku 2000.
Mimi hapo nyuma shughuli nayofanya ni shughuli ya ufundi, kufyatua tofali. Basi nikapata fursa ya kuitwa kwenye mafunzo Mkongo Rufiji. Basi kutoka huko kupata yale mafunzo, nikarudi zangu nyumbani, nikaanza kwa taaluma niliyopata kule, nikaanza ufugaji wa kuku. Nilikuwa na kuku 40 hapo mwanzo kabla ya kwenda. Basi nikaendeleza ufugaji wangu wa ule kuku kwa taaluma zaidi. Basi mpaka sasa hivi nimefikisha kuku 400. Changamoto mimi naipata hapa ni magonjwa. Magonjwa pia ni changamoto naipata, na sometimes sina hela ya kununulia chakula, naye pia ni changamoto. Changamoto kubwa hasa hasa ni magonjwa.
Changamoto ambazo tunakutana nazo katika kilimo chetu hichi, hasa hasa katika kipengele cha matikiti, tunakumbana na magonjwa mengi sana, na pia kuna wanyama waharibifu pamoja na ndege ambao kwa ukanda wetu huu tunasumbuliwa sana na wanyama aina ya fisi ambao wanapenda sana kula matikiti. Pia tuna ndege ambao tikiti likiwa katika bado mzao mdogo huwa wanadonoa, na pia kuna wadudu na wanyama kama panya ambao kipindi cha kupanda wao huwa wanakula mbegu au wanakula miche.
Mafanikio mengine kama kikundi, kwa sasa hivi tunaendelea kuongeza mizinga. Lengo letu kubwa ni kufikisha mizinga 3,550,000. Kwa hiyo lengo letu kila mwaka tuna makusudi ya kuweza kuongeza mizinga kila wakati. Kwa hiyo hiyo pesa itakayopatikana, ili mradi kwamba mtaji uwepo na asali iweze kuwepo dukani, ile faida inayopatikana tunaendelea kutengeneza mizinga.
Na vile vile ubora hawa vijana wanaleta mzigo kwa wakati na wanakuwa na uzoefu mzuri wa kuchagua mzigo ulionyoka, mzigo ambao hujaharibiwa.
Kipato changu kwa sasa hivi kwa hawa kuku waliopo, niliuza majogoo 400 kwa sababu hawahitajiki kwenye uzalishaji zaidi, watakuwa wananitia hasara. Niliuza kwa takribani shilingi milioni 4 ambayo imenipa faida ya kwa sasa nimenunua saruji kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa banda hili, na pia imenipa faida ya kununua vifaranga wengine ambao Alhamis wataingia vifaranga 1,500.
Mradi huu umekuwa na faida kubwa. Kwanza hawa vijana ambao wamepata mafunzo sasa na wao ni walimu kwenye maeneo yao, wanafanya kazi wakiwa chini na vikundi vya vijana wenzao, wakiwafundisha teknolojia walizojifunza kwenye kituo cha kilimo kule Mkongo. Lakini pili, mradi huu umekuwa na manufaa kwa sababu umegeuza ile mtu wa kufanya kilimo cha kuona kama kilimo ni sehemu kilimo cha kujikimu. Vijana wamekuwa na mawazo ya kufanya kilimo cha kibiashara zaidi kwa kuangalia mazao ambayo yana soko na mazao ambayo yana fursa kuingizia kipato kwa muda mfupi.
Serikali inafanya juhudi mbalimbali katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini. Hivyo ni vyema sekta binafsi na wadau wa maendeleo waendelee kushirikiana kwa karibu na serikali katika kuboresha mazingira ya kilimo ili kuwashawishi vijana kufanya shughuli za kilimo.
Tumeweka mipango kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao wamepata mafunzo na wale ambao tunao katika wilaya tunawaendeleza kwa kuhakikisha kwamba mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unawakopesha fedha vijana hawa unaweza kuwafikia vijana hawa, na aidha tutawaunganisha na taasisi zingine za kifedha ikiwemo Benki ya Kilimo, yaani TADB. Tutawaandikia maandiko na wataweza kufanya miradi ambayo itakuwa na uwezo wa kuwaletea mapato na kuongeza uchumi kwenye kaya zao na wilaya kwa ujumla wake.
Ndugu kijana, tunaamini mafanikio ya vijana hawa yamekushawishi na kukupa mwongozo ili kufanya kilimo cha kibiashara. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu ushiriki wa vijana katika kilimo na ufugaji nchini. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi na kukumbusha, usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Kilimo Biashara Program.
Ukitaka mali utaipata shambani.